Kisukari. Neno lenyewe linaweza kukufanya uhisi uhitaji kula mandazi, lakini ugonjwa wa kisukari si mchezo. Ni adui mjanja anayeweza kujificha mwilini mwako kwa muda mrefu kabla ya kuonyesha sura yake halisi. Sasa swali ni je, uko tayari kumkabili adui huyu kabla hajakudhuru? Utambuzi wa mapema ndiyo silaha yako kuu. Ugonjwa wa kisukari hutokea wakati mwili wako unashindwa kutumia sukari vizuri. Kama gari lisilokuwa na mafuta sahihi, mwili wako unahitaji insulini kufanya kazi vizuri. Bila utengenezaji sahihi wa insulini au matumizi yake, sukari hujilimbikiza katika damu yako, na hapo ndipo mambo yanapoharibika. Ugonjwa wa kisukari usiotibiwa unaweza kusababisha matatizo makubwa kiafya, kama vile ugonjwa wa moyo, kiharusi, upofu na hata ulemavu wa viungo. Ndiyo maana ni muhimu sana kutambua dalili za awali na kuchukua hatua za haraka. Sasa hebu tuzame kwenye dalili za awali za kisukari. Kumbuka, adui huyu ni mjanja. Dalili hizi zinaweza kuwa ndogo mwanzoni, lakini usizipuuze. Moja, kiu isiyoisha. Je, unajikuta unakunywa maji kama ngamia jangwani? Hiyo inaweza kuwa ishara. Pili, safari za mara kwa mara kwenda haja ndogo, hasa usiku. Tatu, uchovu usioelezeka. Unahisi umechoka hata kama umelala kama mtoto. Nne, kupoteza uzito bila sababu. Ingawa inaweza kuonekana kama ndoto kwa wengine, kupoteza uzito bila sababu kunaweza kuwa ishara ya hatari. Tano, kuona blurry. Je, unahisi kama unatazama dunia kupitia pazia? Hizi ni baadhi tu ya dalili za awali za kisukari. Usizipuuze. Wacha tuchukue mfano wa Juma. Juma alikuwa kijana mchangamfu akipenda kula chapati na mandazi kama hakuna kesho. Alikuwa na kiu ya ajabu, lakini alifikiri ni joto la Dar es Salaam. Alikuwa akichoka haraka, lakini alijisemea ni kazi nyingi. Siku moja, Juma alizimia kazini. Alipelekwa hospitali akiwa hana fahamu. Baada ya vipimo, daktari alimtazama kwa umakini na kusema, "Juma, una kisukari." Juma alishangaa, hakujua kama alikuwa na ugonjwa huo. Alikuwa amepuuza dalili zote. Hadithi ya Juma inatufundisha kwamba hatupaswi kupuuza dalili za awali za kisukari. Utambuzi wa mapema unaweza kuokoa maisha yako. Usiwe kama Juma, rafiki yangu. Kama unapata dalili zozote ambazo tumezungumzia, tafadhali nenda kumuona daktari haraka iwezekanavyo. Utambuzi wa mapema ni muhimu sana katika kudhibiti kisukari na kuishi maisha yenye afya. Kumbuka, kuishi maisha yenye afya ni pamoja na kula chakula bora, kufanya mazoezi mara kwa mara na kuepuka matumizi ya tumbaku. Ukiwa na shaka, wasiliana na mtaalamu wa afya kwa ushauri zaidi. Afya yako ni muhimu kuliko kitu chochote. Usiichezee kamari. Kama unahisi una dalili zozote za kisukari, chukua hatua sasa. Nenda kapige picha na daktari wako, usipuuze. Na ili upate maarifa zaidi kuhusu afya, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Afya Njema. Kila wiki tunatoa video za kuelimisha na kuburudisha kuhusu afya yako. Kumbuka, afya ni utajiri.